Si wangu. Jamani, wachungaji waliniambia ni wangu. Bahati nzuri sikuoa porini, hapana. Hata kama ulimtoa porini, Bwana amekuleta naye kwenye nuru, ni wa kwako. Adamu alikukubali tu akasema nimekubali. Bwana alitia tiki. Walikuweko wasichana wengi akakupa huyo. Ni wa maana kabisa. Mkumbatie, nikamkumbatia akaja. Sasa anizidi nguvu. Mimi nikapiga mkono wangu. Alafu nikaanza kuomba. Mbona alikuwa anasema niache, niache, na anapungua kidogo, niache, niache, niache. Kumbe adui alipata nafasi. Adui akiona wewe umesimama anatafuta mlango mahali pa kuingia. Kwani mwizi anakuja, unamuona kabisa anabomoa anaingia, sasa anakuja kwa siri. Ukiona mke wako anapepetuka, sikiliza nikwambie, mwite Jehova. Anza na Jehova, mwambie ukunipe wa namna hii. Ukiona mume wako anakusumbua, sikiliza, usipate tabu. Hakuna sababu ya kumtangaza. Unajidhalilisha tu. Kama unafikiri uongo, katembee, vua nguo zote, anza kutembea Mbalizi. Alafu unasema nawakomesha watu wa Mbalizi, nawakomesha. Kama unafikiri uongo, tuambizane tu hapa hapa. Kama unafikiri uongo, wewe vua nguo. Anza tu hapo barabara kwenda kule. Kila mtu anakuwa anatoka nyumbani anachungulia, anasema hey, mama fulani mambo yameharibika. Anaingia ndani mwake. Baba fulani mambo yameharibika. Na ndio maana nawacheka wanaume wenzangu ambao wanapanga mikakati ya kumdhulumu mke wake, ambao wanapanga mikakati ya kumpiga mke wako, ambao wanapanga mikakati ya kumsemea maneno magumu mke wako. Nikuulize mwanaume mwenzangu, hivi nani aliyechagua huyo mke? Mimi naangaliana na baba yangu hapa. Na wauliza wanaume wenzangu mliomo humu ndani, nani aliyechagua huyo mke? Ni wewe mwenyewe, si ndivyo? Ukianza kusema wewe kichwa kikubwa, wewe kichwa kikubwa, nani wa kwanza kuwa na kichwa kikubwa? Tulipenda hicho hicho. Eh? Na kuuliza tulipenda hicho hicho? Na kama ulipenda hicho hicho, neno la kusema mimi mke wangu sina nini nani nani nani, yanatoka wapi? Yanatoka wapi wa Kristo? Sisi ni nuru ya dunia, tunapaswa kuangaza. Sisi ni nuru ya dunia, tunapaswa kuwa kielelezo. Ndio maana kwenye maandiko Biblia inasema, Timotheo anamwambia mtoto wake, anasema uwe kielelezo. Paulo, kwa hao waaminio uwe kielelezo. Msemeshe wa kushoto, mwambie uwe kielelezo kwa hao waaminio. Ona mstari wa mwisho, naenda kumaliza. Ona mstari wa mwisho. Zakayo alipomuona Yesu, tena alitumia akili ya ziada. Sema akili ya ziada. Akajaribu katikati ya watu, akashangaa haonekaniki Yesu. Anaona wengine tu wanaserebuka, hosana hosana, mbarikiwa ajaye. Hey, akaona hapi takula kwangu. Zakayo akaamua, akapanda kwenye mti. Alipopanda kwenye mti, Biblia inasema akamuona. Naye Yesu akaiona ile imani, akasema, Zakayo, sikiliza, mimi ni mgeni wako na kuja nyumbani kwako. Oh, Zakayo alipindua safari ya Yesu ya kuendelea mpaka nyumbani kwako, akaenda nyumbani kwako. Zakayo amefurahi. Walipofika, Yesu hakumuuliza chochote, ila kilichotokea ni hiki. Zakayo akaanza kusema mwenyewe, Bwana, ikiwa nimemdhulumu mtu vitu vingi, mimi nitarudisha mara nne yake. Ikiwa nimefanya hiki, kuna mtu anaona sijui namna gani. Zakayo, sikiliza, akamwambia Yesu, mimi nitarudisha, nitafanya hiki. Sikiliza nikwambie, ukimuona Yesu, ukimuona Yesu, ukimuona Yesu, maana tumekuja huku kanisani, ukimuona Yesu na Yesu yuko na mimi nimeona wingu lililoko hapa. Kama hujamuona Yesu na shida mwenyewe. Nimeona kumbe huu ukoo ni wa kikuhani. Baba, kumbe ukoo ni wa kikuhani. Hamkwenda kwa uchungaji kwamba ni kazi, hapana. Naona wingu lililotufunika, naona namna tulivyo, nimeona wingu, mbingu siko hapa. Ni wewe tu kuamua kumwangalia Yesu.
Ni wewe tu kuamua kumtazama Yesu, atashughulika na matatizo yako. Ona, tamani kumaliza na maneno haya kwamba unapokuwa kwa Yesu, Yesu hatakuacha hata ufe. Utapita katika magumu kidogo, lakini hatakuacha. Na inawezekana uko kwenye magumu, lakini nikwambie, Yesu hatakuacha. Mimi nimemuona juzi nikiwa natoka mahali usiku. Mimi ni mwinjilisti, lakini nafanya kazi ya Mungu pia. Nafanya biashara, nauza ng'ombe. Huo ndio ukweli. Siku moja wapo nilikuwa namuomba Mungu anibariki. Nilikuwa naona wenzangu wanabarikiwa, naona wenzangu mambo yanaenda vizuri. Wakati huo nilikuwa sina kitu kabisa, sina pesa kabisa. Alafu Yesu akaniambia kitu cha kigumu kidogo ambacho tumekifanya. Akasema hauendagi kwenye madhabahu yangu iliko. Sikumwelewa. Nilipoenda nikasema naenda kufanya nini? Nenda kumsalimia mtumishi wangu. Alafu nikienda kumsalimia mtumishi, unaendaje mikono mitupu? Haiwezekani. Kwenye kila unachofanya hakikisha na cha mtumishi kipo. Mimi sijui, watu wengi mnapenda kuombewa kwamba ubarikiwe, ndio ni ombi zuri, lakini baraka hazishuki tu. Umekaa uendi shambani kulima, unataka eti ubarikiwe. Unabarikiwaje tu chumbani kwako? Baraka hazishuki tu kutoka pale debe lile la mahindi linakuja linakuja, ndio ikiwa hivyo ni uenda wazimu. Wala mimi simwabudu Mungu huyo, ila naye mwabudu. Napokwenda shambani nalima, namwambia Mungu, ninakutumikia, naomba ubariki shamba hili litoe mazao kwenye nchi. Unaisemesha ile nchi, unapoisemesha nchi, sikiliza, wakati wa kuvuna unakuta padogo umevuna pakubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nini ninachotaka nizungumze? Nataka nizungumze hivi, na nilipoanza namna hiyo nikakuta na star. Yaani saa hii ndio unibabaishi kabisa. Kama ni tuela na mimi tunapitana. Kama ni hukumu wa maisha najua nilikotoka. Huwa nawaambiaga watu mahali kwengine, nimeona rafiki yangu anashuhudia. Sasa bora bora walikwambia mimi mama yangu alinitupa. Alafu alipotea kusikojulikana. Kwa nimekaa miaka yote bila kuwa na mama. Amekuja kuonekana nina watoto watatu. Ndio mwanamke mmoja amekaa kule nyumbani anasema mimi ndio mama yako. Alafu ndo amekongoroka hivyo. Ambaye alikuwa anasema mama ni shangazi. Kumbe shangazi alibeba, tunaye hakuwa na uwezo. Mwezi huu uliokuwa unapita ndio naye nimemfungia umeme nyumbani kwake. Unajua aliongea neno gumu. Mzee yule alisema hivyo, aliongea neno gumu. Akasema miaka 80 ndio sasa na mimi nawasha hapa mwanangu hapa. Akasema tunaokota wengine, kumbe unaokota dhahabu. Ubarikiwe kama unawajali wazazi wako, ubarikiwe. Ubarikiwe kama unalijali kanisa la Mungu, ubarikiwe. Na kwa nini wengi hatutoki? Hatutoki kwa sababu hatujishughulishi na Mungu. Na hata kama tujishughulisha na Mungu, tunaliacha kanisa peke yako. Sikiliza nikwambie, usifikiri mimi nakudanganya. Baba mchungaji tukimpigia yule wa kwetu, atakwambia tu mimi nikiamua kutembelea natembelea kikweli kweli. Kwa sababu nilijiwekea mpango, ndani ya wiki moja lazima baba ale kilo moja. Yaani kama nilikuwa nakuja hapa, baba amekula kilo, ndo na mimi nikafurahi, nasema naenda. Tuko hapo. We kazi yako nani anakula? Makahaba. Alafu naomba unasema Mungu nibariki. Mungu yupi? We kazi yako nani anakula? Hata yatima tu unaona kama amekuja kubembeleza hapa. Hawajaja kubembeleza, una income yao, una chakula chao, uwape kwa moyo wa kuchangamka, wala usisononeke. Na kwa wakati wa sadaka unasema tumetangulia kwa yatima. Na sisi tumeona kwa yatima tumetoa na sadaka natoa. Hata moja sitaacha, nitatoa. Haleluya! Haleluya! Moyo amekupandikiza, yaani Ibilisi amekupandikiza ni moyo ligumu. Na matokeo yako utazionaje baraka? Tunaona wenzetu eti wanaume. Mimi nilikuwa naangalia, nilisimama hapa, mimi ni mwanamuziki. Maana nilianza kupiga vyombo vyote hivyo napiga. Sasa nikawa naangalia wale jamaa wanaimba pale wa praise.
Masenge, unaonaje praise ya kwetu na hii? Ile iko vizuri, si ndivyo? Lakini hawa wanaimba vizuri, lakini wana shida mahali. Hawana maiki za kutosha. Yule anayeimba tu ndiye anayepewa maiki. Sasa kananogaje? Kananogaje? Wanaume mpo? Wanaume? Tupungiane mikono hata kama na wauzi, acha ni wauzi. Maana nyinyi ndio waanzilishi. Mungu anawategemea, ni vichwa, sio tu nyumbani na kanisani. Eti maiki haziko, alafu umekaa tu kimya. Kweli hakuna mtu wa kuleta maiki? Mniambie. Tusemezane. Kweli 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 kanisa hili limejaa na watu hao wamejaa, hamna mtu wa kuleta maiki? Hamna. Mnasubiri mchango? Halo? Halo? Eti nyewe mama, kweli hamna mtu wa kuleta maiki? Sikiliza, mimi nawaambieni, hatuweki mchango. Ila baba, mwezi huu nimewapa uwe mwisho. Wakitaka kubarikiwa walete maiki. Mtu asikie moyoni, Roho Mtakatifu akusemeshe maiki sichi. Una hela tu, huwezi kuleta maiki nyumbani kwa Mungu. Alafu ukiweka maiki hapo unamwambia Mungu, Mungu kumbuka nilileta na maiki kule kanisani. Usiache kazi zangu, usiache shughuli zangu. Wewe vyote tu unakula na bishi, wewe umeweka. Wakichanganya bishi na mawe, uchambui mawe ukaiweka pembeni, wewe unaweka mdomoni. Simama. Muda wangu umeisha. Ningeweza kuendelea hapo, muda hauturuhusu. Na bahati nzuri hata sasa nimezidisha dakika 5. Msangamano yule kanifundisha muda kweli. Kati ukiona kana kunogea ndapo ibada nyingine. Na mimi ibada nyingine nitaomba na watu watapona saa hiyo hiyo. Siongee historia. Naamini hivi. Nitaomba na watu kwenye ibada ile nyingine baba watapona saa hiyo hiyo hata kama walikuja wagonjwa. Najua anachokizungumza. Kazi ya mtu anaijua mtu mwenyewe. Unanielewa? Kwa hiyo unaweza ukadabo ibada nyingine. Weka mkono wako kifuani. Naamini umeelewa. Umepaona wapi unakwama. Ni kweli uko kanisani lakini hujamuona Yesu. Ndio maana magonjwa na matatizo kibao yanakufuata. Ndio maana huwezi kukaa kwenye ndoa yako vizuri. Ndio maana uolewi. Unatafuta kuolewa, unafikiri kuolewa ni burudani. Kuolewa ni utumishi pia. Kuoa ni utumishi pia. Na kwa sababu hivyo wewe upati. Kwa nini upati? Sikiliza, hauko kwenye njia sahihi, bado hujamuona Yesu. Na mimi natamani umuone Yesu. Nataka kuomba, na napoomba jisemeshe na wewe kwenye moyo wako. Mwambie Bwana ni kweli. Alafu kimwambia yeye ni mwaminifu na atakusamehe. Na uanze kuanzia leo. Na masharti yake ni madogo tu. Sio lazima umwambie mtu kuingia kwa mchungaji, sio lazima. Sio lazima umwambie mtu, hata ukimwona mtu yoyote hana kitenge mpe cha kwako. Alafu anza kumdai Mungu, uone kama Mungu arudishi. Mungu yeye ni mwaminifu. Hata wakisema unajipendekeza, acha waseme. Maana hao wanaosema mimi nawaita wapunguza mwendo, ndio wanaotupunguzia ufalme wa Mungu ushindwe kuenea. Kuanzia leo usikae na kinyongo na mtu, uwasamee bure, hata kama walikukanyaga, wasameeni bure. Fuata maneno asema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninajua nimekukosea, sijakaa sawa sawa. Asubuhi ya leo ninatubu na kuungama, ninaomba unirudie na unipe mafundisho yanipasayo kutoka hapa. Kuanzia leo najibariki, kuanzia leo najibariki, kuanzia leo najibariki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kazi za mikono yangu zibarikiwe, kwenye mashamba yangu zibarikiwe katika jina la Yesu. Ee Bwana, ninapaza sauti, ninataka kukuona, iwe usingizini, ninataka kukuona katika jina la Yesu. Tulia. Baba, umenipa mamlaka, Na umenisimamisha kwa mara ya kwanza kabisa kwenye hekalu hili na kwa watu hawa. Kweli najua ya kwamba wengine wamekuja ni wagonjwa, wamejivuta hivyo hivyo mpaka huku kanisani. Shusha ulinzi wako, shusha ulinzi wako, shusha ulinzi wako. Nahitaji uponyaji kwao, nahitaji uponyaji kwao. Wako ambao ndoa zinawasumbua, wamejaribu kuzihangaikia lakini hazijapata majibu. Mungu wetu unayenena juu yao, shusha nguvu kuanzia leo, shusha nguvu kuanzia leo, shusha nguvu. Yule mwanaume na kukabidhi wewe, ni wewe uliyempa mama huyo, huyo mwanamke ni wewe uliyempa mzee huyo. Mungu wa Eliya, sante kwa huo muujiza, sante kwa huo muujiza, sante kwa huo muujiza, sante kwa huo muujiza katika jina la Yesu. Endelea kumwambia Mungu asante. Dakika moja tuendelea kumwambia Mungu asante. Fungua kinywa chako mwambie Mungu asante. Shukuru kwa Mungu kile ulichokuwa unakisubiri siku zote. Shukuru kwa Mungu, shukuru kwa Mungu katika jina la Yesu. Naachilia huo upako upokee kwa damu ya Yesu. Naachilia huo upako upokee kwa damu ya Yesu. Kila nguvu za giza ziachie, ziachie, ziachie. Mapepo mliomo humu na wasemesha, chomoka, chomoka, chomoka. Pepo la umasikini, chomoka, chomoka. Achia watu hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba na kushukuru na kuamini. Watu wote tuseme amen.